Watu handsome Nyanza. Wakikuyu kunyweni pombe. Kunyweni. Watu wa Meru, kunyweni pombe. Mimi sijawahi ona mahali chief anakunywa pombe mpaka anajikojolea, si ni Meru? Sijawahi ona mahali dio anakunywa pombe mpaka anajikojolea, si ni Nyeri? Umewahi sikia Nyanza? Umewahi sikia Western? So mimi naona vita dhidi ya wanabunge hoye. Wanabunge hoye. Kitu ya kwanza kama nitamalizia, tutajifunza wimbo yenye tunaenda nayo State House. Juu nimeona State House iko mbele yetu. Mimi ndio naitwa Kimbikimbi Wuod Akinyi. Kitu ya kwanza nataka kuambia hii serikali ya William Ruto, mahali wanaenda hakuna. Na wakifikiria kuna mahali wanaenda, hakuna mahali wanaenda. Sisi lazima tufike Canaan by force, by fire. Kanani tunafika. Na tutafika na nani? Raila Amolo Odinga. Yeye ndio Joshua. Raundi hakuna kubembelezana. Kama ni mbaya ni mbaya, wenye watakufa wakufe. Nikikufa mbele yenu, make sure mmenizika vizuri. Nisitupe River Yala nikuliwe na samaki. Sababu hii serikali haitaki ukweli, lakini nataka watu wenye wanawadanganya. Hii serikali ni serikali ya kutenga, kuiba na kutenga. Hakuna kutenda na kufanya. Serikali ya kuiba na kutenga. Gachagua sahii anasema ati pombe isiuzwe huko kwao, huko Mount Kenya. Mimi naambia Wakikuyu wote mahali popote mulipo, kunyweni pombe. Kunyweni pombe. Imalize stress, sababu wakati Raila alikuwa na Uhuru alikuwa anawaongelesha, mlikuwa mnaona Uhuru ajui chenye anafanya. Kunyweni pombe. Msizae, sababu hiyo population yenu kubwa ndio mmekuwa mkitusumbua nayo ati tuko na numbers. Kunyweni pombe. Wanaume wajikojole, kunyweni pombe. Wanaume wamama wakose mabwana wakuje watafute watu handsome Nyanza. Wakikuyu kunyweni pombe. Kunyweni. Watu wa Meru, kunyweni pombe. Mimi sijawahi ona mahali chief anakunywa pombe mpaka anajikojolea, si ni Meru? Sijawahi ona mahali dio anakunywa pombe mpaka anajikojolea, si ni Nyeri? Umewahi sikia Nyanza? Umewahi sikia Western? So mimi naona vita dhidi ya Gachagua, wachana na watu wakunywe pombe bwana. Wengine pombe wanakunywa kama kitoweo, wengine hawana chakula. Sasa wakikunywa pombe tumbo na minyoo inasahau na njaa. Wakivuta sasa fanyeni hivi, peatieni watoto bangi, wavute bangi, watasahau na kunyonya na watasahau na njaa. Alafu nyinyi watu wakubwa kunyweni pombe ndio msahau na njaa. Danganyeni minyoo bwana. Wachana na muratina, kunywa chang'aa kamili, chang'aa original. Ya pili, Mheshimiwa baba yetu Raila Amolo Odinga agombo thiringinyi mano keuko ni amwalo kocha. Alisema juzi, aliongea jana akisema amekubali kufanya hii na kitu inaitwa bipartisan, na amekubali kufanya tena hiyo bipartisan afanye ya kubuy time, ya kuchanganya Ruto. Sasa ile wakina Ledama wako huko ndani na sisi tuko kwa barabara tunaelekea State House, tuwapate off guard. Raundi naambia Wakenya wakati imefika. Na kama sio sasa ni sasa hivi. Amkeni sababu kumekucha. Wanaume wanakufa mara moja. Mimi baba yangu wakati alikuwa na ruhusa yangu hakuwahi jua atajizaa profesa kama mimi. Alikuwa anafikiria maybe atazaa mwenda wazimu. So mimi nashukuru baba yangu, lakini chenye naomba Raila Amolo Odinga hakuna kurudi nyuma. Wang nionge dok chien, sorry, wacha nipenduke. Raundi hakuna kurudi nyuma. By force by fire tunaenda State House. State House tunaenda, tunapitia hii gate ya nyuma iko hapa nini? Hapa gine. Hapo haikuangi na security. Hapo ndio tunataka kupitia. Wenye wekeni watoto mbele yenu. Bebeni mawe mfunge na suka na mpatie kakichwa kidogo. Ikiwe kama mtoto. Polisi hawezi piga mtoto risasi. Na kama ni mbaya hiyo mtoto ikuwe silaha. Wekeni watoto. Na kwa nyumba make sure mmepatia watoto dawa ya kuhara. Mnafika town mnawaweka kila mahali, watoto wanahara tu ovyo ovyo kage kacha. Ili Hakuna mtu mwenda wazimu anaweza piga mtoto. Ya pili, serikali yetu haina pesa. Walimu wagome, wanafunzi pia wagome, madaktari wagome, wamama wajawazito wagome. Kama uko na mimba goma, usizae, sababu utaleta mtoto kwa shida yenye hatujawahi neno. Hii shida ni shida mbaya. Hata kama wewe ni mtoto uko kwa tumbo ya mama yako, unajua unanisikiza, tafadhali usitoke kwa hii dunia. Hii dunia Ruto amekula na Gachagua. Asanteni sana.